Lakini niwaambie tu watu wenye ulemavu ambao tumewachukua sisi kama serikali tunawahudumia, lakini mwisho wa siku tutapata namna nzuri. Mheshimiwa Waziri Mama Jenista Mhagama atatupa maelekezo ya ziada ya kufanya kwamba tunafanya nini, kwa sababu mimi niko chini yake. Kwa hiyo sitaki kusema sana kwamba tutafanya nini, lakini yeye Mheshimiwa Waziri atatupa maelekezo, na hata shughuli hii niliyofanya ni kutokana na maelekezo yake. Alinielekeza kwamba nifanye jukumu hili kama naibu waziri wake. Kwa hiyo mwisho atatupa maelezo mazuri, lakini mimi niseme tu sisi kama serikali tuko pamoja na watu wenye ulemavu, na ndio maana mnaniona na mimi niko hapa, sijasafiri, sijaenda kokote, niko hapa na wao ili mpaka mwisho wa siku tujue hatima yao. Lakini nishukuru pia na nipongeze vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Baadhi ya watu ambao ni wamiliki wa nyumba gesti, mmewaona wengine wanaripoti wenyewe, lakini wengine wale ambao tuliwaita wameshakuja na wameripoti, na tayari hatua zinaendelea za kiulinzi na usalama. Nyinyi mnafahamu zaidi, jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi. Lakini nimefurahi kwa sababu tukio hili limegusa mpaka maeneo mengine mikoani. Naona watu wanaanza kuchukua hatua za kuanza kukomesha vitendo hivi ambavyo watu wenye ulemavu wanafanyiwa. Nyumba zimefika karibu 5 ama 6 ambazo zilikuwa lockdown. Lakini baadaye tukawachukua watu wenye ulemavu walikuwa wanaishi kwenye zile nyumba, tukawalete wote wakae hapa ili tupate wepesi wa kuwapa huduma za kisaikolojia. Mnaona maafisa ustawi wetu wa jamii wapo, lakini vile vile chakula, ila pia tutatoa na masuala ya check up, tutawacheki watu wenye ulemavu wote afya zao ili kuweza kubaini baadhi ya mambo, na ili hata kama tunataka pengine kuwachukua kuwapeleka sehemu au kufanyeje, tuwe tunajua kabisa hali zao, kwa sababu baada ya kuwachukua watu wenye ulemavu tumegundua yako mambo mengi behind the scene. Behind sisi tumeona tu yuko na kwenye kitoroli, lakini hatujui mtu mwenye ulemavu kiasi gani amepata psychosocial challenges pamoja na ulemavu aliokuwa nao, na hii hali ya kuomba kiasi gani imemwathiri yeye kama yeye mtu mwenye ulemavu. Lakini pia pengine familia za watu wenye ulemavu wengine wa huko nyumbani wameanza kupiga simu, mwingine anasema mimi nilikuwa sijui mtoto wangu, nilijua yuko anauza duka au nini na kadhalika. Kwa hiyo bado kuna ka process, ila hakatachukua muda mrefu tutakuwa tumeshapata ufumbuzi, kwa sababu sisi tunaamini viongozi kwamba ni vizuri kuanza jambo kuliko kutokulianza. Hapa sisi tumeanza na tunajua tutapata matokeo mazuri tu, lakini niendelee kutoa wito kwa watu wenye ulemavu kote nchini ambao wanatumikishwa, hata kama wanajiona tu wanatumikishwa, aripoti kwenye vituo vyetu vya polisi au serikali ya mtaa eneo aliloko, ili sisi kama serikali tuendelee kuchukua hizi juhudi. Lakini wao wenyewe wajitathmini, waone wanao uwezo mkubwa wa kufanya kazi na wajiamini. Kama mtu anaweza kukuzungusha ukaomba 20,000 kwa siku, kumbe mtu anaweza akakusaidia ukawa na kakibanda ukauza, akakusaidia ukapata stadi za maisha, ukajifunza labda ufundi kadhaa, ukawa na wewe ni fundi. Kwa hiyo mimi ni hayo tu, lakini rai kubwa ni kwa wanajamii kuacha kabisa vitendo hivi vya kuwadhalilisha watu wenye ulemavu kwa kuwatumikisha kama wao ndio waombe, alafu fedha wanazichukua wao na kujinufaisha. Sisi tutawashughulikia ipasavyo, kama ambavyo nimeanza kusema, tutafuata hatua zote na tutawawajibisha sawa sawa na sheria na kanuni na taratibu za nchi yetu.